Jina la Yesu. Naomba msalaba huu ukawe na nguvu ya kufukuza mapepo na uchawi, nyumba yetu ikawe na amani, ukaiongoze kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Za shule mwanangu?
Nzuri.
Mwanangu, nini hiyo tena?
Leo shuleni masista alikuja, walitupatia hizi rozari, wamesema hizi rozari ni ulinzi, wamenipatia mbili, mimi na yako.
Unasema kweli mwanangu?
Ndiyo mama.
Haya.
Chukua mama.
Asante mwanangu, hakika nimeipenda, ni nzuri. Mwanangu, endelea kumshika Mungu hivyo hivyo.
Hiyo rozari uliyovaa itakulinda wewe pamoja na hicho kiumbe kiliomo tumboni. Pia mama, usisahau kusali, tangulize Mungu kwa kila jambo.
Zitatulinda mwanangu, ondoa shaka mwanangu. Karibu mume wangu.
Asante.
Pole na kazi.
Nishapoa. Lakini hivi unataka nini unazungumza mara ngapi labda ili unielewe? Kwa nini nakuwa narudia neno lile lile kila siku? Hmm? Nimeshakwambia huwa unafanya mazoezi kila siku kutokana na hali yako ulionayo. Wewe sasa hivi ni mjamzito. Kwa hiyo unapofanya mazoezi wakati wa kujifungua hapatakuwa na shida, maana yake utajifungua salama. Unavyokaa hivi, mimi sitaki uje ujifungue kwa operation. Si unanisikia?
Sawa mume wangu, nilikuwa nimechoka nikaona nipumzike hapa.
Anyway, hiyo rozari ni ya nini?
Amedai amepewa na masista wa kiroho huko shuleni.
Kwa hiyo unaiamini?
Ndiyo mume wangu.
Basi sawa. Mimi niko chumbani.
Sawa mume wangu, na mimi niko hapa napumzika.
Ila ndio fanye hivyo, mazoezi muhimu.
Haya.
Mke wangu, mimi ndo naelekea kazini.
Jamani mume wangu, huna hata muda wa kukaa kuongea na mimi. Wewe ni kufika tu na kuondoka.
Ah, mke wangu, bila kazi unafikiri utakula nini? Kazi ndio kila kitu kwenye maisha yetu.
Sawa mume wangu, lakini ndio kufika tu na kuondoka, kufika tu na kuondoka. Kweli mume wangu,
Wewe baki salama. Na huo msalaba wa nini?
hiyo ni kazi ya mwanao Mariamu. Huo msalaba unaoona hapo juu ndo huu nilionao mimi.
Haya.
Mida ya wanga hii. Huu ndo muda sahihi wa kuchukua kiumbe kilichoko tumboni. Ngoja nikaifanye kazi yangu.
Kuwa mzembe, tena mzembe sana.
Mkuu, yaani mwenzio safari hii nimefanikiwa kabisa kuingia kwenye ile nyumba. Nimeingia mpaka ndani, nimezurura zurura, nimewanga, nikaingia kwenye chumba cha yule binti yangu. Ile nataka tu kuchukua kile kiumbe, kimenikuta kitu, kimenikuta kitu mkuu, nimepigwa shoti, yaani mpaka sijielewi, mwili wote unauma, nyonga inauma, nimepigwa shoti.
Hapana Mwakatobe, umeshindwa kwa mara nyingine.
Hapana mkuu, ndugu yangu, pale pazito.
Sasa basi, ninaamuru Mwakatobe, tunakutoa wewe kafara badala ya kile kiumbe kilichopo tumboni.
Hey, jamani, mkuu, msinifanyie hivyo. Mbona hamliziki mkuu? Mimi najiongezaga hapa, naletaga misukule, naletaga vitovu vya watoto, muda mwingine najiongeza hata sio siku ya kafara, naliua lijitu huko, nalichukua, tunakula damu yake kama kafara. Usinifanyie hivyo mkuu.
Uzembe huo, huo ni uzembe Mwakatobe. Mara ya pili sasa hii, unataka nafasi ya aina gani?
Kwa kuwa nimemshindwa mimi kwa nguvu za giza kuingia pale, tumeshindwa kwa nguvu za giza na tumemshindwa kichawi. Safari hii mimi nitaingia kibinadamu, nitamfuata macho kwa macho, macho kwa macho, ana kwa ana, kisha nitaingia kwenye ile nyumba na nitafanya kila mbinu ili mradi nikipate kile kiumbe nikuletee mkuu kwa ajili ya kafara. Alafu mimi hapa nitakula vikalio vyake.
Nitafurahi, nitafurahi, nitajilamba, nitajilamba, nitajilamba mkuu.
Kelele huo usengenyaji huo, unansengenya kwa kuwa mimi hapa eti nashindwa kuchukua kile kiumbe pale pazito. Msinisengenye kwa kuwa nashindwa. Acha usengenyaji, kirefu kako na godoro chefu.